Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Tulitangulia kufahamisha kwamba Mola ametuziwia kuitakasa na ametuamrisha kuitakasa. Tukafafanua hilo, tusiitakase kwa kuiona na tuitakase kwa kutengeza nafsi zetu bila ya kibri, bila kuiona. Kwa ajili hiyo kuiona ni sampuli mbili, kuna kuiona kuzuri na kuna kuiona kuovu. Na Qur'ani ilipotuziwia tusiione, imetuziwia tusiione kwa kibri, tusiione kwa ujabari na utatufu na kuonesha wewe ni bora, ni bwana, na ikatuamrisha tuitakase, tuwe wanyonge mbele ya Mola, tuwe watu wa taa, watu wa mambo mazuri. Huko ndiko kuitakasa kunakotakikana. Kwa mnasaba wa hayo, kuna na mangine yapasa tuyafahamishe, na ndio faida ya mwezi wa Ramadhani ulioteremka Qur'ani, ambao ndani yake pana hudan linnas wa bayinati min alhuda wal furqan, pana zenye kutatua uongofu na kubaini ule uongofu, na furqan, kupambanua kitu ambacho kwamba ukiona kama ni tatizo. Jumla ya furqan au jumla ya mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuziwia na huku huku utaona ametuamrisha, na ambayo humsababisha mtu ambaye hayapata kupokea au kusoma au kusomeshwa au kufahamishwa akaona pana ile ile tulioizungumza nyuma, tanaqudh, kutanguana. Mola ametuziwia kufurahi, na hili litaonesha ajabu. Furaha ni tabia mwanadamu, hata hayawani hufurahi, nyuni, ndege, hayawani utawaona wazi kwamba hawa wako katika furaha na wako katika kuteka haswa. Kisa sisi tutaambiwa tusifurahi, na liko hilo si mahala pamoja, si pawili. Ule Karuni alipata mali mengi ikawa ana furaha, ikaya hii dalili ya kwamba tusifurahi. Kaumu zake walimwambia Karuni, alikuwa wakati wa Nabii Musa, alifanya bidii, kafanya makazi, kapata mapesa mengi mpaka funguo zake zikawa hushinda kutukuliwa na ngamia. Akaona inma utituhu ala ilmin, nimepata kwa elimu, elimu ambayo kwamba nayo mwenyewe indi. Kaumu zake walimwambia bwana, idh qala liqaumihi la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, e bwana usifurahi, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufurahi. Nukta tuitakayo ni hini, inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufurahi. Tukisoma kitu kama hiki sote tutafahamu kwamba hatufai kufurahi, na Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufurahi. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, hawapendi wenye kufurahi. Utakuwa uisome aya nyingine kwamba Waislamu watakuwa kushinda katika habari zao walozipata za Warumu na Mafursi kupigana, Warumu wakashindwa. Mola akatoa ahadi kwamba mara ya pili Warumu watashinda, na siku hiyo wa yaumaidhin yafrahu almu'minun, na siku hiyo mu'minuna watafurahi. Sasa huku tuambiwa tusifurahi, inna Allaha la yuhibbu alfarihin, na huku siku hiyo watafurahi mu'minun. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, nena Nena we Mtume Muhammad, uambie kaumu zako, uambie masahaba zako, watu wako, ummati wako, kwa sababu ya fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema yake, kwa hilo wafurahi. Sasa tufurahi au tusifurahi? Jawabu itakuwa ni kama yale yale tuliyozungumza nyuma. Usijitakase, jitakase. Usifurahi, furahi. Usifurahi, inna Allaha la yuhibbu alfarihin. Na furahi, fabidhalika falyafrahu. Sasa hapa pana tafsili, na hii tafsili ndio hiyo wabayinati min alhuda walfurqan, ubainifu wa kubaini ule uongofu. Kuziviwa kufurahi ni kufurahi kwa kuiona wewe una pato au una nguvu umepata kwa elimu yako, wafurahi kwa gogi gogi, yani kibri, kuiona na ukaona hakuna kama wewe, wafurahi ukasahau kwamba kile ulichokipata ni neema ya Mwenyezi Mungu. Mali yangu haya bwana, nimesumbuka, nimefanya kazi mimi, ni lazima nifurahi. Usifurahi furaha hiyo. Inna Allaha la yuhibbu alfarihin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufurahi furaha ya gogi. Elewa tu, tukisa kuzungumza gogi kama Mswahili ni furaha ya kibri, furaha ya kuiona, furaha ya kudharau, furaha ya kutweza. Usifurahi furaha ya gogi. Aya nyingine imetuambia tufurahi, fabidhalika falyafrahu, furaha ya neema, kushukuru. Furahi kuishukuru neema aliyokuneemesha Mwenyezi Mungu. Wewe ni Muislamu, furahi umepata Uislamu. Wewe ni katika ummati Muhammad, furahi. Wewe umepata afya njema ya kufanya taa, furahi. Wewe umepata mali waitumia kwa njia ya haki, njia mzuri, njia ya kusaidia, furahi. Utaona sasa furahi usifurahi ni dhidani, lakini hazipingani, sababu dhidani daima yajtamiani, la yajtamiani, dhidi mbili hazipambani. Kwa ajili ya furahi kwa ajili ya neema ya Mwenyezi Mungu, na usifurahi furaha ya gogi. Hiki ni kimoya. Tukirudi nyuma pia tuweza kuona masala ya kutaba au kuiga, kufuata, kuandama. Mwenyezi Mungu atuambia msifuateni mababa zenu, awalau kana au awalau kanu abauhum la au awalau kanu abaahum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Hata hawa wazee wao wakiwa hawawezi chochote, ukiwaambia jambo la khairi, jambo zuri, qalu inna wajadna abaana, sisi tumewapata mababa zetu sisi. Hii ni habari, lakini ni wazi mwaziwiwa, sio mmempata babangu mimi, tumewapata mababa zetu sisi. Awalau kanu abaahum la yaqiluna shay'an wala yahtadun, hata wale mababa wakiwa hawana akili, hawana muongofu wowote, nyinyi mtafuata mababa tu. Hapa ni wazi Qur'ani yatuziwia sisi tusifuate mababa, na wengine hunena la inna wajadna abana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun, sisi tumewapata wazee wetu toka nyuma huko na sisi tutawafuata mababa zetu. Qur'ani imekukataza, imenikataza tusifuate mababa. Utakwenda kusoma aya nyingine, mitume haswa. Nabii Allah Yusuf aliwaambia wale waliokuwa kutaka kufasiriwa ndoto, aliwaambia mimi bwana sikufuata mila ya wasiokuwa na imani, wattaba'tu millata abai, mimi nimefuata mila ya mababa zangu Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, tena wataya na maina yao. Sasa hapa Nabii Allah Yusuf atuambia wazi, mimi nimefuata mila ya mababa zangu. Wattaba'tu millata abai, nimefuata mila ya baba zangu Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba. Aya nyingine Mola tuambia wattabi'u, ittabi'u, fuateni, fuateni millata abikum, fuateni mila babenu Ibrahim. Sasa tufuate mila ya wazee au tusifuate? Tufuate, tusifuate? Fuatani, msifuate. Haya ni kama yaliyotangulia nyuma. Kuna mfuato wa haki, fuata. Nabii Yusuf aliponena mimi nimefuata mila ya mababa zangu, na ubaba ni mmoja tu, mbona mimi na babangu Ibrahima na Ishaqa na Yakubu wote huitwa mababa hata kama hawakukuzaa. Na haya ni masala yatataka kuzungumzwa siku za mbele za Nabii Allah Ibrahim kumwambia babake, alikuwa si babake ule, yatakuya. Nabii Yusufu aliwaambia wale waliomuuliza ndoto, mimi nimefuata mila ya baba zangu Ibrahim, maana ni mtumi, nimefuata mila ya Ibrahim wa Yaqub, nimefuata mila ya Yaqub, mimi ni mtumi, wa Ishaq, nimefuata mila ya Ishaq, ni mtumi. Na Mola ametuambia sisi tufuate mila ya Nabii Allah Ibrahim, ni Nabii Ibrahim ule. Hii ni kufuata kuzuri. Msifuate wala msinene wote tumewapata wazee wetu katika yale ambayo kwamba ni maovu. Kuna mambo ya wale watu wa nyuma kabla hayapata mitumi, walikuwa katika jahilia, wako katika ukafiri, wako katika machafu, wakifanya zitendo hizi na hizi ambazo kwamba hazikubaliki na akili. Wale mitume wakiwaziwia, qalu inna wajadna abaana, sisi bwana tumewapata wazee wetu wakiabudu masanamu, hatuwezi kuwata masanamu. Na hili ni neno ovu, mtu hafai kulitumia kwamba sisi tumewapata mababa zetu, ila ikiwa ni katika yambo asili yake ni zuri. Sisi bwana tumewapata wazee wetu wakilifanya jambo hili na lina ni jambo la haki. Manake usinene tumewapata wazee wetu kiubaguzi tu, madamu wazee wazee wazee, bila kuangalia wale wazee, au lau kanu abahum au lau kana abauhum, hata wakiwa wale wazee wao la yaqiluna shay'an, hawezi chochote, wala yahtaduna, wala hawaongoki, basi nyinyi mtawafuata tu. Utaona hapa limeziwiwa la kufuata wazee katika upande wa jongo, lakini na tuwafuate wazee katika upande wa kheri. Utasoma ndani ya Qur'ani utaona kuna watu waovu waliomuasi Mwenyezi Mungu, wakakhalifu aliyotaka Mola, wakafuata hawa zao, wakapinga mauidha. Mola ametuambia watu wale wataingia motoni. Sayadhakaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nar al-kubra, shaqi atatiwa motoni, tena moto mkubwa. Thumma la yamutu fiha wala yahya, kisa hatokufa hatokuwa hai. Itakuwa hii hatokufa hatokuwa hai, mtu ametiwa motoni ni lazima afe, ateketee, na ikiwa ni kutoteketea ahuike. Sasa Mola atuambia ule muovu atatiwa motoni, thumma la yamutu fiha wala yahya, hata kufa wala hatahuika. Ni lazima lipatikane moyale, sababu hizi ni dhiddani la yajtamiani, haiwezi kupambana hayati na mauti. Ima ni hayati umehuika au ni mauti umekufa. Huwezi kunena huyo hakufa amekufa. Thumma la yamutu fiha wala yahya, hatokufa wala hatohuika. Ima atakufa au atahuika. Nini sasa hapa?
Tutanena naam, ule muovu atakayekutiwa ndani ya moto kwa uovu wake ataingia ndani ya moto, hafi akapumzika, wala yahya, wala hatohuika akapata raha. Sababu ule muovu hutiwa ndani ya moto na moto wenyewe huchelewa sana kummaliza. Adhabu ya binadamu iko katika ngozi, na hapa pana miujiza mikubwa ya Qur'ani, iko katika ngozi. Ukisha kuipata ngozi wewe, ndani yake hakuna matungu. Leo wewe daktari ataka kukutia sindano, pale akikudunga utaona utungu, lakini ni muda mchache sana kiasi cha kuipita ile ngozi. Ukisha kuipita ngozi, ile sindano hata ikaimaliza yote kuitia ndani, hutambui chochote tena wewe. Sababu asili ya hisi, asili ya kuhisi iko kwenye ngozi. Na utaona miujiza ya Qur'ani ikituambia kwamba wale waovu watatiwa ndani ya moto, kullama nalijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha. Wale waovu kila wakitiwa ndani ya moto, kila ngozi ikiiva ikaviva, tutawabadilishia ngozi nyingine, sababu ile ngozi kisa kuviva huwa hakuna tena utungu. Sasa Mola atufahamisha kwamba kila ngozi ikiviva tutawabadilishia ngozi nyingine. Na hapa tumegundua ni kweli, ngozi ikiviva ikiiva huwa hakuna tena utungu. Kwa dungwa sindano utaona mara moja tu kiasi cha kupita lile gaba la ngozi. Ikisha kupita ngozi, sindano itakwenda zake mpaka ndani, wala hutambui utungu. Basi na ule muovu siku ya Kiyama ngozi yake kila ikiteketea, si itakuwa utungu umemalizika? Mwenyezi Mungu atambadilishia ngozi nyingine. Kwa ajili hiyo hafi, akawa makaa, akawa maivu, akawa hafi, akapumzika. Wala yahya, wala hahuiki. Ikawa ukisa kupita kwenye ngozi haoni tena utungu, ngozi hubadilishwa. Kwa ajili hiyo hana uhai wa kumfanya yeye apumzike, wala hana kufa pia apumzike. Hafi, aendelea na kuona mashingo na utungu, wala hahuiki akapata kusona. Utasoma ndani ya Qur'ani tukufu katika jumla ya hudan linnas, uongofu wa watu hii Qur'ani, na yabainisha uongofu uliomo ndani ya Qur'ani na ndani ya Furqan kulingana na maneno yaliyotangulia nyuma ya tujitakase na tusijitakase. Utaona zapingana na hazipingani. Pia utasoma na ndani ya Qur'ani tukufu aloiteremsha Mola mtukufu, ambayo kwamba haina ubatilifu, la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, haina ubatilifu hii Qur'ani. Lakini utaona hapa mbona pana ubatilifu, mbona pana kupingana, mbona pana tanakudhi, mbona zimekuya dhidani hapa na dhidani la yajtamiani, zenye kupingana ziwili hazidirikani. Qur'ani imetufahamisha wazi kwamba hawa waovu siku ya Kiyama hawataulizwa, hakuna kuulizwa siku ya Kiyama tena, si wanadamu si majini. Sisi tukifa tukishakufufuliwa hakuna kuulizwa. Itakuwa hiyo hakuna kuulizwa? Tutakwambia naam. Qur'ani imetuambia fa yauma idhin, siku hiyo ya Kiyama, la yusalu, hataulizwa an dhambihi, na dhambi zake, jinu jini, insun wala jan, hataulizwa na dhambi zake siku hiyo, jini wala mwanadamu. Ni wazi hapa, Aya nyingine atuambia wala yusalu an dhunubihimul mujrimun, wala wale mujrimuna, wale mijambazi nani, hawataulizwa na dhambi zao, hawaulizwi. Hizi ni aya watakuwa ni mbili, kuna na nyingine. Ile moja tu yatutosha kwamba hawataulizwa majini wala wanadamu, itakuwa hiye. Na aya nyingine yatuambia thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, kisa mtaulizwa siku hiyo ya Kiyama, siku hiyo hiyo. Na hii starehe tutaulizwa sisi na starehe zetu hizi. Wewe umekula chakula umestarehe, utaulizwa starehe ile imetumika namna gani. Wewe umeoa mke, umeolewa, mwakaa kwa furaha na kustarehe, ni starehe hiyo, mtaulizwa. Wewe watembea, wapanda huku, warudi huku, wenda huku, wala hiki, wanwa hiki, wafanya hili, wavaa hii hii, wala chakula hiki, nyumba hini, pumbao hili, ni naim hiyo, utaulizwa. Thumma latusaluna, tena Mola atuambia kwa kiapo, wallahi mtaulizwa, mtaulizwa siku hiyo na hii starehe mnayostarehe. Umekula manyama yako, mite yako, mikate yako, zakula zako, sampuli ya zinwaji, ni naim hiyo, ni starehe, utaulizwa. Sasa huku tumeambiwa hatutaulizwa, huku tumeambiwa tutaulizwa. Wala usitoke tu moja kwa moja ukaenda ukanena hatutaulizwa bwana. Aya hizi soma Qur'ani toka mwanzo mpaka mwisho, utaona sote tutaulizwa. Sasa mbona huku tumeambiwa hatutaulizwa, kisa tumeambiwa tutaulizwa? Naam, tutaulizwa, hatutaulizwa. Wala hizi si dhidani la itamiani, si zenye kupingana hizi. Kwa ufupi, waweza kufahamu kwamba siku ya Kiyama tukisa kufufuliwa, na hadithi hii hakuna soyua, tutakwenda kwa mitumi wote waende wakatushifaie, kila mmoja ataiza kwa sababu zake. Hatuko katika kuieleza hadithi mpaka mwisho. Tutakwenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, atuambie ana laha, mimi ndiye mwenyewe. Ataondoka ende kwa Mola. Wakati ule ameondoka ende kwa Mola, kumeketiwa, hakuna ulizwao, hakuna ulizwao, si mwema si muovu. Ndio fa yawmaidhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Ni kama watu wako kotini, wenye kushtakiwa wamgoja hakimu kuya kuwahukumu. Hakimu kiwa hayangia, jaji kiwa hayangia, huwa kumekaliwa kimwa, haulizwi mtu pale lolote. Basi wakati ule huwa hakuna kuulizwa. Na wakati mtumi uko kwa Mola wake, amekwenda amesujudu, Mola amemwambia inuka na uombe utakalo nitakupa. Mtumi amsifu Mola kwa sifa ambazo kwamba alimpa Mola wake, hayampa siku zote, yote atambalia na kutaka ili watu wahukumiwe. Wakati ule hakuna mwenye kuulizwa kabisa yoyote. Basi kila ukisoma aya katika Qur'ani hakuna kuulizwa, hakuna kuulizwa, hakuna kuulizwa. Ni wakati kama hono, wakati haiyapatikana faslul qada'i, yani wakati wa kuhukumiwa. Haya, watakani mtume ambaye, ya Rabbi, ziumbwa zako waja wako wako kwenye shida, wahukumu. Hapo itolewe amri watu wahukumiwe. Sasa ikitoka amri ya watu wahukumiwe, ndio kila mmoja ataulizwa, wewe bwana, ulikuwa na raha yako fulani, ulikuwa na mali yako uliyotumia namna gani? Ulikuwa na kitu fulani ulikitumia namna gani? Ulikuwa na umri uliutumia namna gani? Ndio Tafsili ya kwamba tutaulizwa, hatutaulizwa. Maanake tutapata wakati watu hawaulizwi chochote, wangoja faslul qada. Yani kuna ba'th, mambo ya kiyama kuna ba'th. Ba'th ni kufufuliwa, walioko makaburini wote watatoka. Wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Ba'th yaitwa ba'th, kufufuliwa. Kisa kuna na hashr, wa yawma yahshuruhum jamia. Hashr ni twa sutwa, maanake watu wamepatikana ba'thi, hawezi pa kwenda, tuwe husutwa, ima utatoka moto au malaika watutunga kama kutunga mbuzi. Ile ni yomul hashr, hashr twatungwa. Kisa kuna nafaslul qada, ndipo hapo watu watakuwa wamenyamaki mwa, hawezi la kufanya, haiyatoka amri ya kuhukumiwa. Hiyo yaitwa faslul qada. Aende mtume wetu, itoke ruhusa haya tena, zishuke tena mizani za kupima amali, wenye kupewa zibuku zao kwa mkono wa kulia, watu wema, Mungu atujalie na sisi tuwe ni hao. Wengine wapewe zitabu zao kwa mkono wa kushoto, bali nyuma ya maungo yao, hata hawataki kuwaona kama wale wenye kuwapa zitabu zile. Hiyo ndio tafsili ya msifuateni mila ya wazee wenu, fuatani, pambanua sasa. Msifurahi, furahini, pambanua sasa. Hatutaulizwa, tutaulizwa, pambanuani sana. Na hizi zimekuwa mahala pengi na namna mbalimbali. Ukitupeleleza ukawa na busara, ukaipata alhuda na ukaipata alfurqan, ukayua tofauti ni hini, hapa hakuna kupingana, au ukahudhuria penye kusomwa, au ukawauliza waliokuwa na elimu, basi utapata shida katika kufahamu sio maneno ya Mwenyezi Mungu tu, na ya mtume na ya wanazuoni. Mara nyingine mwanachuoni huyu akalinena neno ukadangana, ukatatana, ukaliona ni jongo moya kwa moya, na ilhali si jongo, ni sawa sawa kabisa. Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa ghufrani, kusameheana, mwezi wa iman, kutiana imani, mwezi wa kusaidiana. Na miongoni mwa kusaidiana ni kama huku kuyafahamu maneno ya Mola, tukaona tutayatumia namna gani. Kuna vitu hatufai kuzifanya sisi tu, yeye ndiye mwenye kutusaidia, ndiye mwenye kutuafikia. Tusomeni, tuhudhurieni masomo, tuwaulize ulama, na Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye kuliweza hilo na ndiye mwenye kutusaidia jambo kama hilo. Na tusife moyo wala tusione kibri. Mimi niende kwa ule, atanisomesha nini mimi, atanifundisha nini mimi? Angalia nidhamu yake, usiangalie utoto wake, umri wake. Sayyidina Abdullah bin Abbas alikuwa kijana, Sayyidina Umar akimhudhurisha, akimweka mbee kwa mbee kwenye majalisi ya ilmu. Alikuwa una ilmu kiwashinda wengi. Hata ilipoteremka surati Idha Jaa, akanena hii sura ni kutujulisha matanga ya Mtume. Ikisakuya nasri ya Mwenyezi Mungu na ufunguzi lilobaki, fasabbih, sabbih Mola. Sasa huna kazi tena, sasa enda zako kwa Mola wako. Watu wakamfahamu kwamba haya ni kweli. Kwa ajili usimdharau mtu, izengee ilmu, izengee hikma. Hikma imekupotea, unapoipata itukue. Mwenyezi Mungu ataturuzuku na sisi hikma na busara. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira.